Naam, hali gani na hujambo mtazamaji wa Simiyu TV. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, niko na mtangazaji mwenzangu hapa anaitwa
Justina Henerico.
Justina. Jina bwana lenyewe ni gumu, mimi siwezi kulitaja, sio ndio maana yake. Ya, sawa. Bana, leo tuko na mada hapa hivi. Nataka tukaidiscuss, lakini pia unaweza kushare nasi mawazo kama itakugusa. Hivi ni kweli au ni halali kijana wa kike kumhudumia mahitaji yote kijana wa kiume? Mimi jina langu naitwa Pascal Elias, nyuma kamera ni Edric akikumbuka. Baada ya hapo tutaungana na Elasto Ibrahim na yeye atakuja na mawazo yake kule mtaani kwa Watanzania ambao wamechangia mada hii. Sawa bana. Hebu kabla tujazunguka sana, kwako wewe, hivi unafikiri Justina ni halali kumhudumia mpenzi wako mahitaji yote ya kiuchumi?
Hapana.
Hapana. Kwa vipi? Kivipi?
Bana, asante sana mtazamaji wa Simiyu TV Online. By the way, my name is Ibrahim Erasto Ibrahim, mwana Afrika Mashariki moja. By the way, tuko maeneo fulani hivi akiona magorofa na leo tuko na bada fulani hivi, na kitu kimoja tu ambacho tunatamani pia kufahamu kwa watu ni kutokana kwamba ni halali kwa mtoto wa kike pia kumhudumia mwanaume. Na tuko hapa Pasco Elias nyuma ya kamera, tuko na kijana wangu wa nguvu kabisa hapa. Bro, habari za muda huu?
Fresh bro.
Jina lako tafadhali?
Naitwa Edi Faraja Daniel Dadia.
Edify Daniel, unadhani ni sahihi kwa mtoto wa kike kumhudumia mwanaume? Karibu.
Ya, pia kwa mimi binafsi kwa maoni yangu naweza nikaa ni sahihi pia kwa mtoto wa kike kumhudumia mtoto wa kiume, kwa sababu kuna hali mbalimbali katika maisha. Mtoto wa kiume pia anaweza akawa amekosa kitu katika kuhudumia pia katika familia. Ya, lakini pia vile vile kwa mtoto wa kike pia anaweza akawa na mchango pia kuisaidia pia familia ya mtoto wa kiume pia vile vile ya.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine labda ikitokea kama inaonekana mwanaume maybe yaani mwanamke anamhudumia mwanaume inaonekana maybe labda kama Mario au vipi na vipi. Wewe unazungumziaje?
Ah, hapana, kwa upande wangu mimi haiko hivyo, lakini kwa maoni ya watu vingine ni kama tu tuseme kama ni watu ambao wanafikiria potofu. Kwa upande wangu mimi haiko sawa, haiko sawa, sio sawa kabisa.
Kwa kumefikia hatua kwamba lazima pia wanawake pia wataki yaani wachukue nafasi yao kuhakikisha kwamba wanahudumia baadhi ya wanaume, si ndio?
Yeah.
Jina lako tafadhali tena tukumbushe.
Kwa majina naitwa Eri Faraja Daniel Dadia.
Wewe shabiki wa Simba?
Hapana, Yanga.
Au wewe ni mlete mzungu?
Hapana.
Asante sana. Mara baada ya Alfa ya msikilizaji wa 97.1 Rise FM, tuko na Pasco Elias all the way kutoka maeneo ya Kiona Magorofani hapa hapa. And by the way, mada ni moja tu. Hivi ni halali kwa mtoto wa kike pia mtoto wa kike kumhudumia mwanaume? Na Elias, pita hapa kidogo mazingira yetu haya. Ya, tunapata ndo kidogo kidogo hapa kisha kwamba tunaupiga mwingi sana. Bro, habari za muda huu?
Bwana nzuri sana.
Bana, salama kabisa. Bana, poe na kazi.
Bwana ndo kabisa majukumu yangu yani.
Majukumu yako sawa. Pengine sasa tunatamani kufahamu hivi ni halali kwa mtoto wa kike kumhudumia mwanaume?
Ni halali kabisa ni.
Kwa nini? Karibu.
Sababu ya kwanza, katika maisha watu lazima mpate kuegemeana. Kwa hiyo mtoto wa kike kama anapata maisha na mwenzake bado hajafanikiwa, anatakiwa kumhudumia kwa kipindi ambacho mwenzake bado hajafanikiwa.
Sasa kuna baadhi ya yaani kuna baadhi ya dondoo wanasema kwamba ikitokea kama mtoto wa kike akamhudumia mwanaume anaonekana labda maybe malio au vipi. Hao watu wao unazungumziaje?
Sasa kunategemea na huyu mwanaume amejiweka kwenye mazingira gani. Lakini kama yupo katika kujishughulisha na bado mipango yake haijafikia katika sehemu husika, basi anastahili kuhudumiwa na mwanamke, kwa sababu mwanamke kama ana kipato na yupo kazini, yeye bado hajapata kazi, unataka kumwambia kwamba asihudumiwe wakati ni sehemu ya maisha? Ndio maana wamewekwa watu wawili wasaidiane, mume na mke.
Maupiga mwingi sana bro. Tafadhali pengine sasa watu wanaweza kuwa wanawaza tunakula wapi chips na enjoy wapi. Wakumbushe tunapatikana maeneo gani?
E bwana, Kionda Magorofani, Mtipesa, karibu na hospitali ya Da Group. Ukimpata Fadhili Hassan Jogaa Kituruso Musa bin Mtaplo hapa, ukifika Mtipesa yani unakula chips mayai.
Bana, kidogo kidogo niko insani kidogo nionjonje nione za moto kweli. Chukua.
Si inategemea. Asiwe boyfriend wake, asiwe nani. Kwani si mwanamume, si mtu kama watu wengine?
Unajikuta mwanaume ameweka ndani kama vile ameshaolewa na mwanamke.
Huyo ni mwoga wa maisha.
Mwoga wa maisha.
Kuna vijana ambao sasa hivi wanalelewa sana wamama hao. Unawapa ushauri gani?
Wajitume tu.
Wapige mwingi.
Wapige kazi, waache kulelewa, kitonga itawaua.
Ndio anaitwa Malio, nasikia.
Ndio wanaitwa Malio. Mimi mwenyewe nawasikia sikia hivyo hivyo.
Asante sana.
Wa Simiyu TV all the way kutoka Kihonda Magorofani Morogoro Tanzania. And by the way, kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kuhoji baadhi ya watu, hivi ni sawa mtoto wa kike kumhudumia mwanaume? Na niko na dada yangu hapa. Sisi habari za muda huu?
Salama.
Jina lako tafadhali?
Malia.
Malia. Malia, hivi unadhani ni sahihi kwa mtoto wa kike kumhudumia mwanaume?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Sio sahihi kwa sababu ndio inabidi amhudumie mwanamke. Sasa mwanamke utamhudumiaje mwanaume kwa mfano?
Siku hizi wanasema kwamba 50 kwa 50, yani mimi mwanaume nikiondoka hata kama sina kitu lazima mwanamke akreni. Wewe hilo unazungumziaje?
Sio kweli, inabidi upambane na hali yako.
Inabidi upambane na hali yako. Kwa hiyo sio sawa kabisa kwa mtu wa kike kumhudumia mwanaume.
Sio sawa.
Sio kama tunasaidiana maisha.
Inategemeana sasa.
Kivipi?
Kama mgonjwa unaumwa ndo kama hivyo yani.
Kwa kama siumwi nikapambana na hali yangu.
Unapambana, si una nguvu zako zote.
Sisi tunasaidiana maisha jamani. Kwani bibi wako msaidiaje?
Hapana.
We, anatoa mwenyewe. Akikuazima hela, ushakuomba hela na mpenzi wako?
Kuomba hela?
Yani kwamba nisaidie hata shilingi 10,000 15.
Sikumbuki, nahisi itakuwa ni muda mrefu sana.
Ulimpa?
Sikumpa.
Haya bana, mara baada ya hapo Pascal Elias, niko pia na dadangu wa nguvu hapa. Tutashare naye kidogo tu kwamba ni sawa pia kwa mtoto wa kike kumhudumia mtoto wa kiume, na utabushi jina lako pia na maeneo unatoka, afu tutaambia moja kwa moja. Karibu. Kamera kidogo hii hapa. Yes. Ni sawa mtoto wa kike kumhudumia mtoto wa kiume?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza wanaume wanapenda kumhudumia mwanamke. Wanajisikia vizuri. Yaani akimhudumia mwanamke anajisikia kwamba yeye ni mwanaume. Lakini mimi nikikuhudumia huwezi kujisikia kwamba wewe ni mwanaume.
We, lakini sasa tuna maisha fulani hivi kwamba tunasaidiana maisha, kwamba mimi mwanaume maybe sina au nacho kesho sina. Hii inakaaje?
Sasa inategemea.
Inategemea. Ushakumhudumia nani? Baba la baba.
Kumhudumia?
Yani kwamba nakuomba kitu fulani unampa nini?
Hapana. Labda kumpa zawadi.
Zawadi. Kwa hiyo unahisi si sawa mtu akiwa kumhudumia mtoto wa kiume?
Sio sawa kwa sababu mimi naona kama mwanaume hatajisikia kama ni mwanaume kuhudumiwa.
Kweli? Kivipi yani asijisikia wakati mimi, yani kwa mfano labda mimi na wewe, yani mimi na wewe tuna date by the way. Sasa mimi ukinisaidia mimi, kwa nini sijisikia wakati wewe ni mtu wangu?
Sasa kuna kusaidiana na kuna kumhudumia.
Vitu vitu tofauti.
Vitu viwili tofauti. Sasa kumsaidia ni ile kwamba amekuwa sehemu fulani ila sio kukuhudumia.
Okay. Sawa. Kwa hiyo si sawa kabisa. Kwa hiyo mwanaume apambane na hali yake.
Nategemea sasa.
Kwa hiyo tuishi na ule msemo kwamba mwanaume atakula kwa nini? Kwa jasho, mwanamke. Baada ya hapo msikilizaji wa 97.1 Rise FM Simiyu TV, and by the way, mara baada ya kufanya mahojiano mbalimbali hapa tunarejea studio kwenu na utakuwa naye Pascal Elias bila kusahau Enrico au Justina, na tupate baadhi ya uchambuzi mbalimbali kuhusiana kwamba ni kwa namna gani pia watu watakapata nafasi au ni kwa namna gani pia mwanamke anaweza pia kumhudumia mwanaume. Naitwa Bemwe Raso, mwana Afrika Mashariki mwenzako, and by the way leo tuko mtaani kwetu hapa tunaona baadhi ya wafanyakazi mbalimbali. Mungu akubariki sana.
Erasto bana ameupiga mwingi, ametoa maoni yake, watu wamejaribu kutoa maoni na sisi maoni umeyasikia jinsi watu walivyosema. Sasa mtazamaji wa Simiyu TV, lakini unaweza kushare nasi kupitia Instagram, andika Director Pascal, utakuja hapo utakuta nimeweka background ambayo inamaanisha mada ambayo tuko nayo. Toa ujumbe wako nami nitakuja kusoma kesho kwenye kipindi kinachofuata. Sasa hebu tu discuss sasa, tutoe ushauri upi sasa kwa vijana wanaokuwa na maisha kama haya ya kulelewa? Mimi binafsi nimekubali kwamba sio vizuri. Binafsi nimeungana na wewe kwamba sio vizuri. Yeah. Hebu kwako wewe, hebu sawape ushauri, na ukiwashauri wataepukana na madhara yapi endapo itakuwa hivyo.
Kwanza, kitu cha kwanza, sishauri mwanamke kwamba asimsaidie mwanaume. Ile kuna kumsaidia na kuna kufanyeje, kumtunza, sijui like kumlea. Sishauri kwamba asimsaidie. Kuna kusaidiana na kuna kumlea, lakini mwanamke usikubali kumlea mwanaume. Kila mwanaume ana akili yake. Huyu anaweza kuja kwako kwa target kwamba ana malengo yake kwake. Lakini kuna mwanaume ambaye unategemea kulea mwanamke, tafuta mwenyewe, pambana. Kwanza wanawake tunadharau. Nikiwa najua nakulea au nakusaidia sana kupitiliza na kudharau. Sasa ana nini? Kwanza hana faida. Mwanaume gani? Kwani mwanamke anapenda mwanaume ambaye hana faida? Tafuta, pambana. Kuwa mpambanaji, kuwa mwanaume. Be a male. Si usiwe mwana, unajua kuna mwanaume na mvulana. Usiwe yani be like usiwe boy, kuwa man. Yani jikubali wewe mwenyewe, pambana, pigana, nini, fight kila kitu. Na mwanamke usisite kupambana. Sasa hivi mwanamke kama hujapambana na mwanaume anakudharau. Hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke mpumbavu.
Kitu kama hicho.
Asante Justin, naitwa Pascal Yasi ambaye mwanzo mwisho tumekuwa pamoja. Cha msingi sasa usiondoke kwenye TV yako. Sasa tuungane itakapofika saa 8 kamili, namba washe redio yako 97.1 Arise FM. Tutakuwa na mambo mengi. Nitakuwa naye yule yule Justina, jamani. Mambo yanazidi kuwa matamu sana ndani ya Simiyu TV na Arise FM. Usiondoke kwenye redio yako, iwashe. Nyuma kamera bana ni Edric. Shukrani kwa Elasto ambaye ndio promoter mkubwa kabisa wa programu hii ambayo inaendelea. Kesho bana tutakuwa na maada nyingine mtaani. Tutawatangazia katika mitandao ya kijamii. Nitakuwa na Justina. Mambo sasa yako vizuri kabisa. Cha msingi usahau kusubscribe kwa channel yetu ya Simiyu TV ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwa tunaweka katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Pascal Yasi. Big up, asante.
Leleko.